Kama papai unajifanya mpore na kumbe haufai.
Katika ulimwengu wa muziki wa Tanzania, wasanii wengi huingia wakifuata mitindo iliyopo tayari, lakini wengine huamua kuunda njia zao wenyewe. Frank Joseph maarufu kama Clickmaster ameibuka na sauti mpya ya muziki anayoiita Afrocombo.
Afrocombo namaanisha kwamba ni aina ya muziki kama tunavyosema amapiano, kama tunavyosema sebene, kama tunavyosema reggae. Nimeamua kuchukua saundi mbalimbali na kuziunganisha kwa pamoja, na ndio maana nimeuita huu muziki Afrocombo. Muone na komwe lake kitumbo kama papai, muone na komwe lake ni matani ambayo yapo mtaani, yani watu huwa wanataniana. Nikaona sasa ngoja nichukue mimi niweke kwenye muziki, na kiukweli hiyo nyimbo hata ninavyotengeneza ilinipa wakati mgumu sana, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naimba huko nacheka.
Lakini kuanzisha genre mpya si rahisi.
Asilimia kubwa ya wasanii wanaipenda sound kiukweli, na wanaona kabisa inafanya vizuri, ila nahisi kama bado hawana imani nayo. Najua watu wamekaa mguu pande yani.
Clickmaster ndoto yake ni kuona Afrocombo inakubalika kimataifa kama ilivyofanikiwa amapiano kutoka Afrika Kusini na Afrobeats kutoka Nigeria.
Mtu yoyote kwanza anaweza kucheza huu muziki, unajua, awe mzee, awe kijana, awe mtoto. So naiona mbali sana. Nimechekiwa na watu tofauti tofauti ambao wako nchi za jirani. Kwa hiyo ukiona hivyo unaona kabisa kwamba kitu changu hapa kimeondoka. So plani zangu ni kufanya na wasanii wa Tanzania hapa, lakini pia nje ya Tanzania, ili kuupushi huu muziki ambao tumeuanzisha, kwa sababu Afrocombo ikiwa kubwa pia ni heshima kwa nchi yetu. Shule ulipata sifuri, uliwaza vichori, ukipewa ushauri unaleta kiburi. Usitunishe misuri, uniwezi mihatari, wenye ngumi mimi mzuri, nitakupiga kabari. Wengedere, unanikwaza. Wengedere, nitakupa sumu.